Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba tusaidie na kumwomba tusamehe na kumwomba tuongoe na kumwomba atukinge na shari nafsi zetu na udhaifu na ubovu wa amali zetu. Hakika yule yote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoa, basi hapana yote yule ambaye ataweza kumpotoa, na yule yote ambaye atakayepotoka, basi hapana yote yule ambaye ataweza kumwongoa isipokuwa Allah. Na kushuhudia kwamba Allah hana mshirika, na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wake, ni mtume wake, bali ni kiongozi wetu, ni mwalimu wetu, ni kigezo chetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na amani yeye na familia yake na masahaba wake na wafuasi wake na vipenzi vyake na wale wote ambao watafata mwenendo wake na wakatosheka na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Amin, amin. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kuwa na takwa. Na nimesoma aya tatu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizisoma katika khutba za Ijumaa. Aya hizi kama tunavyosema siku zote na tunaendelea kusema kwamba kila mmoja wetu anatakiwa amezihifadhi, amezijua na amezifahamu maana na umuhimu wake. Ni tafsiri moja katika hiyo ambayo inasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati, enyi mlioamini mcheni Allah ipasavyo. Na kumcha Allah ipasavyo ni an ta'mala bima amaraka Allah wa an tajtaniba fima nahaka fi dhahiri wal batin, ni kule mtu kujitahidi kufanya yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha na kujitahidi kuepuka na yote ambayo anamkataza kwa siri na kwa dhahiri. Upande wa pili wa aya unasema, wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msife isipokuwa mnakufa hali ya kuwa ni Waislamu. Ukitazama aya kana kwamba mtu anachagua namna ya kufa, lakini makusudio kwamba mtu yoyote yule ambaye atajitahidi kujiepusha na yale yote ambayo Allah kamkataza na akajitahidi kuyafanya yote yale ambayo Allah subhanahu ameamrisha kwa siri na kwa dhahiri, basi hatokufa isipokuwa atakufa Muislamu, kwa sababu Allah ni adil, ni mwadilifu, wala hadhii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe hali ya kuwa ni Waislamu. Ama kuhusu maudhui ya khutba, ni moja katika maudhui muhimu sana na katika jambo ambalo la lazima kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini limekosekana katika jamii zetu, nalo ni ihsan. Ihsan ni kufanya kila kitu kwa uzuri kabisa, kila kitu unachokifanya, kutoka ibada zako zote mpaka muamala wako unatakiwa uwe katika hali nzuri kabisa. Bahati mbaya sisi wengi wetu na wengi wa watu wanafanya ibada na miamala, lakini haijafikia daraja ya ihsan, daraja ya wema, daraja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa ifanye. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasisitiza katika hadithi sahih, hadithi ambayo imo katika Tabarani, hadithi ambayo Imamuna Muhammad Nasiruddin Albani ameitilia mkazo sahihi wake, akasema inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, Allah anapenda mmoja wenu anapofanya amali yake yoyote ile, an yutqina, amali ile aifanye katika itqani, yani katika hali nzuri kabisa. Ihsani, itqani zinafanana maana amali yote ile, sio unakuja kwenye sala unasali tu, la, iwe sala imekamilika. Ndio maana kwenye Qur'an au utakuta katika hadithi ya Mtume utakuta Allah subhanahu wa ta'ala hajasema sallu, kasema wa aqimu ssalah. Ukisema qimu sala tofauti na sali. Mwarabu au Kiarabu ukisema.
Bana albayt wa aqama albayt, yani ahsana albayt, akisema kwamba amejenga na amesimamisha, yani ameijenga uzuri sana ile nyumba. Kwa hiyo unaposema aqimu sala, kwamba salini kwa vizuri kabisa, kwa maana unajua arkani za sala, unajua sunna za sala, unajua khushu na unazitekeleza. Ndio ihsan. Kila kitu lazima uwe unakifanya vizuri. Endapo unakuja unasali tu au unafunga tu au unakwenda hija au itakuwa haijafikia daraja ya ihsan, na huenda amali ile baada ya kukubaliwa ikawa ni adhabu. Imam al-Ghazali anasema inna al-abda la yasjudu sajida yadhunnu annahu yataqarrabu ila Allah, hakika ya mja anasujudu sajida, anajidhania yeye anajikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imam al-Ghazali anasema wallahi, namshuhudia Allah, inna adh-dhunuba allati yajidu fi tilka sajda law wuzi'at ala ahli al-qura la ahlakathum jami'an, na hapa namshuhudisha Allah, dhambi anazipata mtu katika kusujudu kwake kule, kama zitagaiwa na zitatawanywa katika mji, basi watu wote wataangamia. Akaulizwa, kaifa dhalik ya Imam, inakuwaje hayo? Asema yasjudu sajida wa qalbuhu wa aqluhu muallaqu bihubbi dunya wallahwu walmaasi. Anasema mtu anasujudu sajda, lakini akili yake, moyo wake umefunganishwa na mapenzi yake ya dunia. Yani atakuwa na sujudu huku anafikiria pengine watoto wake au kazi yake au mke wake au biashara zake ndani ya sajda. Au anasema lahu, anafikiri mambo ya pumbao, anakaa anafikiria pale mpira ulikuwa unacheza baina Arsenal na Manchester, Liverpool, sijui nani, ndani ya sajda anafikiria bao lake aliloliacha barazani ndani ya sajda. Au mwingine almaasi, ndani ya sajda mtu anafikiria maasi, akamwibia nani, akasema wimbo na nani, akazini na nani, akakunywa pombe wapi, ndani ya sajda. Imam al-Ghazali anasema fa ayu sajda lillahi tilk, hiyo sajda anamsujudu inakuwaje ya Allah? Sheikh Muhammad Hassan anasema falyasjud qalbuka qabla ra'sik, kwanza nyoyo au moyo wako usujudu kabla ya kichwa chako. Na hiyo ndio ihsan, kufanya kila kitu kwa uzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyojiwa na Jibril katika hadithi ambayo iko katika Bukhari na iko katika Muslim, hadithi ambayo Umar bin Khattab aelezea alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam Jibril, wa mal ihsan? Akamwambia an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Unamwabudu Allah kana kwamba unamuona, kwamba akili yako yote na amali zako zote unazifanya vizuri kabisa katika hali ya ihsan. Ikiwa wewe umuoni, basi ujue anakuona. Asije mtu akariporipua kwenye sala, kwenye zaka, kwenye muamala, kwenye kila kitu chake, ajue kwamba anachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala anamuona, au yeye kana kwamba anamuona yeye. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe kila kitu alichokiumba kakifanya katika hali ya nzuri kabisa. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa, Allah anasema kila kitu amekifanya katika hali nzuri kabisa, kila kitu alichokiumba. Walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, binadamu ndo tumemuumba katika umbo lililokuwa bora kuliko wengine wote. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu akifanya kwa uzuri, seuze sisi. Katika hadithi ambayo iko katika Sahihi Muslim, hadithi ambayo Shaddad bin Aus amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha kataba al-ihsan ala kulli shay'in, hakika Allah amefaridhisha, amelazimisha mtu kufanya kila kitu chake katika hali ya uzuri, sio mtu aripueripue tu. Wa idha qataltum fa ahsinu alqitla wa idha dhabhtum fa ahsinu dhabha.
Waliyuhid ahadukum shafratahu waliyurih dhabihatahu. Anasema hata ikiwa mnakwenda kuua, mko katika uwindaji wa chochote, basi iwe katika hali nzuri kabisa. Mnapochinja vinyama ambavyo mnakwenda kuvila, basi mchinje katika hali nzuri kabisa, msiwatese mnaochinja mpaka wenye kuchinja. Mtume anasema basi mtu anapotaka kuchinja, faliyuhid shafratahu, anoe kile kisu chake vizuri, waliyurih dhabihatahu, na amchinje yule anachokichinja katika hali ya raha, asimtaabishe kisu ambacho anakichinja kibutu akawa anamtaabisha, anampa adhabu mpaka katika kuchinja. Leo tunakwenda markiti hapa, tunawapa watu watuchinjie vichinjo vyetu, kama ni mbuzi, kama ni kuku, kama ni ng'ombe, kama chochote, watu ambao wanavuta unga, wavuta bangi, sehemu zilizochinjwa ni chafu sana. Leo mtu unakwenda kula katika haya mitaani au katika mishkaki, hata hatujui nini kimechinjwa vipi. Nimeshakwenda sehemu mbili tatu, wanasema wanauza mbuzi, nikamwambia mbuzi hao wanatoka wapi? Mmoja kaniambia anatoka Arusha. Nikamwambia kule Arusha mnakonunua, mna hakika Waislamu sisi hatujui, na asilimia kubwa watu wa Arusha ni Wakristo. Mwingine ananiambia tunanunua machinjioni Dar es Salaam, na machinjioni kuna kila aina ya watu.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.